Tukaanza barabara ingine ya kutoka Kenya Loma kwenda Mweni, hiyo barabara kwenda mpaka Kiranze, hiyo barabara karibu tunaikamilisha. Ni kweli ama si kweli? Nataka niwaambie watu wa Kwale, hiyo kazi ambayo tumefanya tunajua hatujakamilisha. Bado tuko na barabara sasa ya kutoka Kinango ije Kwale. Ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara tayari tumeiweka kandarasi na contractor yuko hapa, tutajenga tuweke lami, na bado tuko na deni yenu ya karibu kilomita 150 ya lami ya watu wa Kwale, na hiyo nataka niwahakikishie, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Kwa sababu tulikuwa nayo katika mipango yetu, ni ahadi yetu, ni deni ambayo lazima tulipe. Mimi nataka niwaambie vile vile watu wa Kwale, tulisema wakati tunaunganisha stima Kenya, Kwale vile vile lazima tuwaunganishie stima. Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 16,000. Leo tumefikisha watu 90,000. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kwale, hiyo kazi ya kusukuma stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi itaendelea mpaka pale tutafikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kwale. Tunaelewana? Hapa tulikuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba masomo ya watoto wetu inafika kila sehemu ya Kenya. Hapa kwenu hatukukuwa na shule ya teknolojia, tukajenga ya kwanza hapa Kinango tumekamilisha, ya kule Msambweni tumekamilisha, ya kule Vanga nilikuja mwenyewe tukaanza na huyu mheshimiwa Mwashetani, sasa watoto wanasoma. Ya Matuga hapa ni hivyo hivyo. Lakini sasa mnajua tuko na chuo ambayo tumeweka bilioni 1 hapa Matuga ambayo itakuwa inashughulikia mambo ya port logistics na mambo ambayo yanahusikana na bandari, ili tuwe na chuo ambayo itasaidia vijana wetu, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Hapo mbele yale tumepanga kwa sababu ya bandari yetu ya Mombasa, kwa sababu ya bandari yetu ya kule Lamu, tunataka tuhakikishe ya kwamba tuko na vijana wenye ujuzi, wenye mafunzo ambayo watatusaidia kusimamia bandari kwa njia ambayo itafaidi watu wa pwani na Wakenya wote kwa ujumla. Na hiyo chuo iko hapa Matuga na itaanza hivi karibuni, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele na vijana wetu wanapata nafasi ya kusoma katika sehemu ambazo zitatusaidia in the management of our ports, port logistics and port management.